Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Asante sana Mr. John Clark kutoka upande wa United Kingdom kwa kahawa ambayo uliweza kutusukumia na datas. Mwenyezi Mungu aweze kukubariki. Nawe pia mwenye unazidi kututazama na kutupea sapoti, Mwenyezi Mungu azidi kukubariki pia. Ladies and gentlemen, chama cha ODM ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga waliingia ndani ya serikali mwaka huu, mwaka 2024, baada ya vijana wa Gen Z kuandamana wakiwa na nia ya kumuokoa William Ruto asibanduliwe mamlakani na vijana wa Gen Z. Na William Ruto akamsifu vizuri kabisa. William Ruto akawasifu wana ODM kwamba waliingia ndani ya serikali waweze kumsaidia. But trust me, ODM waliingia ndani ya serikali wakiwa na nia ya kuvunja vunja serikali ya Bwana Ruto. Kumbuka kwamba ODM tangia mwanzo waliweza kusema kwamba hii serikali iliingia mamlakani kwa njia ambayo ni ya mkato, yani waliweza kuiba kura, na kwa hivyo watahakikisha kwamba hiyo serikali imesambaratika. ODM ilianza kwa kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, na mbunge wa Saboti Caleb Amisi aliweza kutueleza wiki iliyopita kwamba waliweza kuambiwa na Mheshimiwa Raila Odinga kwamba wamuondoe Rigathi Gachagua mamlakani, na sasa hivi wanaelekea kwake William Ruto. Unajua Caleb Amisi amerejea na kusema nini? Kwamba atawasilisha mswada wa kumuondoa William Ruto mamlakani kwenye bunge la kitaifa, na mbunge yeyote yule ambaye ataenda kupinga kwamba William Ruto asiondolewe mamlakani ni adui wa wananchi wa Kenya. Na endapo kuna mbunge ambaye atakataa kuunga mkono eti kwamba William Ruto aondolewe mamlakani, anafaa kuvamiwa na vijana wa Gen Z. Did I tell you kwamba ODM waliweza kuingia ndani ya serikali kusambaratisha hii serikali ya Bwana Ruto? ODM wako kwenye mission. Hebu sikiliza kile ambacho Caleb Amisi anakinena.
Is when the members of parliament report to parliament next week, the Gen Z needs to force those members to impeach the president. And any member of parliament who will not vote for impeachment of the president, they occupy their homes. That's the only way. This war must now turn to the members of parliament and they force them. If I bring a vote of no confidence against the President William Ruto, I expect 349 members of parliament to support me. If they don't support me, then their homes are occupied. They need to force members of parliament to impeach the president. That's what we need to do. We don't need to put Gen Zs on the streets to be killed. When we have a National Assembly to do what Gen Z are supposed to do. The Gen Zs have given us a platform. Now what is remaining is the members of parliament to do the rest. Let us not put our children on the streets to be killed when we have members of parliament who have the responsibility to impeach the president.
William Ruto yuko kwenye moto. ODM imeanza kuonyesha nia kwamba hawamtaki William Ruto mamlakani. Watafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba watamng'oa. Huyo mwenye ameweza kuzungumza ni Caleb Amisi akisema kwamba endapo kuna mbunge yeyote mwenye hataweza kuunga mkono hoja yake ya kumbandua William Ruto mamlakani, yeye ni adui wa wananchi, anafaa kuvamiwa nyumbani kwao, panapaswa kuweza kuvamiwa na vijana wa Gen Z. But ladies and gentlemen, je, ODM yaweza ikaja na mswada wa kumuondoa William Ruto mamlakani? Yes, kulingana na mimi Nimeweza kuona kwamba ODM wako kwenye mission na wanaweza kukuja na mswada wa kumuondoa William Ruto mamlakani kipindi ambapo mambo haya manne yatatendeka, ama mambo haya manne yameweza kusababisha huenda ODM ikaweza kuleta mswada wa kumuondoa William Ruto mamlakani. Hayo mambo manne ndio tunataka kuweza kuyazungumzia tuweze kuyaelewa. Je, haya mambo yatasukumaje ODM waweze kuleta mswada wa kuweza kumbandua William Ruto mamlakani? Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua sekunde 1, 2, 3 ukapiga subscription. Ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinazidi kujitahidi kuhakikisha kwamba kinakupasha yale yote ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya kwa lugha nyepesi kabisa, lugha ya Kiswahili. Karibu tusonge mbele. Ni kipindi kipi ambacho ODM wanaweza wakaleta mswada wa kumng'oa William Ruto mamlakani? Saa na wakati ambao ODM itafikiria kuleta mswada wa kumwondoa William Ruto mamlakani ni kipindi ambapo ODM itanyimwa nafasi ya waziri wa usalama wa ndani. Watafikiria kumng'oa William Ruto mamlakani. Sote tunaelewa kwamba baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuondolewa mamlakani, Kithure Kindiki aliweza kuchaguliwa kama naibu rais. Kithure Kindiki alikuwa ni waziri wa usalama wa ndani. Kwa hivyo ile nafasi ya usalama wa ndani imeweza kusalia wazi. Na sote tunajua kwamba wabunge ambao waliweza kutoa mchango mkubwa mpaka kuweza kumng'oa Rigathi Gachagua mamlakani ni wabunge wa ODM. Na Caleb Amisi aliweza kutueleza kwamba Raila Odinga ndiye aliweza kuwaambia hayo waweze kuyafanya. So ODM wanahisi kwamba baada ya wao kuweza kufanya hiyo kazi wanapaswa kuweza kutunukiwa. Endapo hawataweza kupewa hiyo nafasi, wataweza kuleta mswada wa kuweza kumuondoa William Ruto mamlakani. So hii hatua ya ODM kuweza kutangaza mapema kwamba huenda wakaweza kumuondoa William Ruto mamlakani ni kumtishia William Ruto kwamba hiyo nafasi ya chama, yani nafasi ya waziri wa usalama wa ndani tunaitaka, kwa sababu mbunge wa Homa Bay Town George Peter Kaluma aliweza kuposti hivi tarehe 3 Novemba mwaka 2024 mwendo wa saa 4 asubuhi, akasema kwamba let all communities of Kenya get their due constitutional share of public service appointments. The position of Cabinet Secretary for Interior and the coordination of the law of the national government should go to Luo. Luos are the greatest defenders of human rights and fundamental freedoms. So, kulingana na Peter Kaluma, anasema kwamba hicho cheo cha waziri wa usalama wa ndani kinapaswa kwenda upande wa Luo Nyanza. Kama njia moja ya ODM kutaka hicho cheo waweze kupewa, wameanza kitu ambacho kinaitwa intimidation and threats. So wanamtishia William Ruto kwamba usipofanya jinsi ambavyo tunataka tutakuondoa mamlakani. Muona akili ambayo imeweza kutumika hapa. Number 2, situation number 2 ambayo itafanya ODM kuweza kuleta mswada wa kumuondoa mamlakani William Ruto ni endapo Raila Odinga atapoteza kiti cha African Union 2027, 2025. Kumbuka kwamba Raila Odinga aliweza kuingia ndani ya serikali, William Ruto akamwahidi kwamba atampigia kampeni mpaka aweze kushinda kiti cha uwenyekiti wa muungano wa African Union. Siku ambayo itatangazwa kwamba yule mgombea kutoka upande wa Djibouti ameweza kushinda ni siku ambayo Raila Odinga na William Ruto watakuwa wamemalizana. Na huenda ikawa kwamba ODM maybe wameweza kuona dalili kwamba Yule mgombea wa Afrika, mgombea wa Djibouti huenda akashinda, kwa sababu mataifa ya Islamic ni mengi. Yale mataifa ya Islamic huenda wakaungana pamoja wakapigia yule mgombea wa Djibouti, wakaacha Raila Odinga. So kitu ambacho chama cha ODM wameanza kufanya ni kuanza kumtishia William Ruto, kuanza kutandika kitanda mahala ambapo watalala kuanzia 2025 March, because February ndio kipindi ambapo kura zitapigwa. So wameanza kutandika kitanda ambacho chama cha ODM watalala, because sote tunajua kwamba, trust me, Raila Odinga akishindwa hivi, expect Raila Odinga's name on the ballot 2027. Na haja ya Raila Odinga kukua kwenye debe sio eti kwamba aweze kushinda, atakuwa kwenye debe ili aweze kupata wabunge wengi, kipindi ambapo maybe ile serikali ambayo itakuja mamlakani aweze kutumia ule wingi wa wabunge kutoka kwa chama chake, aweze kunegotiate aingie ndani ya serikali nyingine. Na nielewa wapenzi watazamaji, that is reason number 2. Kipindi ambapo Raila Odinga atatangazwa kwamba ameweza kushindwa, William Ruto atakiona cha mtema kuni. Number 3 ambayo imeweza kufanya ODM wameleta hii strategy ya kumtishia William Ruto eti kwamba huenda wakamtoa mamlakani, kulingana na jinsi ambavyo Caleb Amisi amesema huenda akaleta mswada kwenye bunge la kitaifa. Ukiweza kusikiliza vizuri, there is a cabinet reshuffle looming. There is a looming cabinet reshuffle. Kuna tetezi ambazo zinazidi kuenea kwamba hivi karibuni kuna mabadiliko ndani ya makamati, ndani ya kamati ya mawaziri wake William Ruto. Na sote tunajua kwamba kipindi ambapo John Mbadi aliweza kupewa wizara ya fedha, Raila Odinga alifurahia, Luo Nyanza walifurahia kwamba wao ndio wanashikilia Kenya. Chama cha ODM kikaweza kufurahia kwa sababu wao ndio wameweza kushikilia, wao ndio wanapanga ili taifa. Siku ambayo ama ODM sasa wameanza kutishia William Ruto kwa sababu wamesikia there is a cabinet reshuffle looming, so wanataka Opiyo Wandayi, wanataka mtu ambaye anaitwa John Mbadi, wanataka mtu ambaye anaitwa Wycliffe Oparanya, wanataka mtu ambaye anaitwa Hassan Ali Joho asiondolewe ama wasiondolewe kwenye vile vyeo vyao ambavyo wanashikilia. Namba 4 na ya mwisho, kipindi ambapo ama sababu ambayo imeweza kufanya ODM kuweza kumtishia William Ruto kwamba watamuondoa mamlakani, I think ODM wako na tamaa ya uteuzi mwingi ndani ya serikali ya Bwana Ruto. Wako na tamaa ya vyeo ndani ya serikali ambayo hawakuweza kuchangia. So kitu ambacho wanataka kukifanya ni hichi. Wanataka kumsukuma William Ruto kuelekea kwa kona, ili kwa sababu William Ruto anataka kura za Luo Nyanza 2027, aendelee kuwapea uteuzi ili wasimuache. Hivi karibuni Rais Ruto atawafuta kazi all the principal secretaries, awalete wapya, kwa sababu kuna principal secretaries ambao walikuwa ni wa Gachagua, wataenda nyumbani, wapya waletwe. So ODM inataka iweze kujinyakulia nafasi nyingi. Akili mtu wangu, ODM inataka iweze kujinyakulia nafasi nyingi, na ODM inataka kuweza kupata vyeo vingi. Endapo hawataweza kupewa yani wanamwambia William Ruto kama hautaweza kutupea hivi vyeo, sahau kabisa, hatuwezi tukakupea kura 2027. Because ebu angalia the Mount Kenya now, it is divided. We have the Mount Kenya West and the Mount Kenya East. The Mount Kenya East are few, the Mount Kenya West are many. So zile kura karibu milioni 4 ambazo William Ruto aliweza kupata kutoka upande wa Mlima Kenya hataweza kuzipata. Na William Ruto sasa hivi yuko na tamaa aweze kupata kura za Nyanza, Western, Mombasa pamoja na sehemu za ODM. So ODM wana threaten William Ruto azidi kuwapea uteuzi ili Waweze kumpea uungwaji mkono 2027. Endapo hataweza kufanya hilo, asahau na kura hizo. Siku ambayo William Ruto aliweza kuleta ODM ndani ya serikali, hiyo ndio siku ambayo aliweza kuzika siasa zake katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ODM watamtishia, na endapo hataweza kufanya jinsi ambavyo ODM wanataka, watamuacha waende kugombea. Yes, watamuacha waende kugombea kiti cha urais. Na kwa sababu William Ruto ameweza kupoteza Mlima Kenya, hakuna kura ambayo atapata. Anyway, that is my opinion. I don't know what is your take. See you in the next video. Asanteni sana.